Bwana, huu mzigo unaitwa After, ni love story fulani hivi amazing sana. Sasa mzigo unaanza ukiwa umuonyesha bidada akiwa katika nyumba amelala, ametulia kama akiwa anawaza kitu fulani hivi anataka kufanya. E bwana, upo na mimi Alwatan Shakur. Usisahau kusubscribe na kufollow pia. E bwana, sasa mzigo unaanza kabisa ukimuonyesha bidada akiwa anaandaa mizigo yake na bi mkubwa wake akiwa anaoshaosha baadhi ya vyombo huku akimuelekeza masuala ya shuleni. Sasa bidada akiwa anapata chai pale anamwambia bi mkubwa wake kwamba amependezwa sana na yeye kwenda boarding, kwamba itampa appreciate kubwa sana yeye kuweza kufaulu. Sasa anakuja jamaa mmoja na kuambia kwamba mizigo tayari tushaiandaa na tuweze kuondoka kumpeleka bidada shule. Basi bi mkubwa anaambia sawa mwanangu, unaweza kwenda, hakuna chochote ulichosahau. Anaambia hakuna mama, basi tuharakishe tuweze tukuaishe shule. Basi bidada anaondoka na familia yake na kuwasili moja kwa moja shuleni na kuanza kutafuta mabweni ambayo amepangiwa na mwalimu. Sasa wakati bidada anatafuta tafuta mabweni pale, ghafla bi mkubwa wake akaliona na akamwambia basi hili hapa tuweze kuingia humu ndani. Ile bwana wanaingia, cha kushtukizwa kwa kukutana na wanafunzi ambao wao wenyewe hawakuamini macho yao. Wanafunzi ni watukutu hatari, chumba kilivyo bi mkubwa mwenyewe hakuamini. Basi bi mkubwa hakutaka kuteke attention pale pale, akabidi atulie kwanza. Bidada akaweka mizigo chini, akaanza kuwasalimia wale wanafunzi wenzie kama vile kuwajulia hali kwa sababu amewakuta. Basi wale fresh poa nini, wanakubali kwamba wanaitwa nani. Bidada anatajia jina lake, bwana mimi naitwa Jenny. Basi anasema poa, hamna noma. Bidada anakumbatiana na wenzie pale ili waweze kufanya mambo mengine, na wanafunzi wenzie wanamtambulisha kama sisi ni wanafunzi wenzie. Sasa cha kushangaza bwana, wanafunzi hao wanaona smoke hatari. Sasa bi mkubwa akawa anaangalia tu anacheka anavyosalimiana na mtoto wake pale, hajui nini kinachoendelea, kwa hiyo hataki kuleta mapepe. Sasa wakati anaongeaongea pale, yule dada anamuelekeza kwamba inabidi ufuate sheria zote za hapa kama ulivyozikuta. Sasa bi mkubwa anamuita mwanae pembeni na kumweleza kwamba siwezi kukuacha katika hii shule, unaweza ukaharibikiwa mwanangu. Mama anaambia wewe unaweza ukaharibikiwa, chumba kinanuka bange. Bwana utanisamehe sana. Sasa bidada akawa anajitetea pale na kumwambia bi mkubwa wake kwamba mama, mimi siwezi kufanya vitu ambavyo wao wanafanya, nimekuja hapa kusoma na itabidi nisome nifanye hilo. Mama, mimi niko makini na masomo yangu, nataka kufaulu masomo yangu. Basi bi mkubwa anaona isiwe shida, anamsikiza kwa makini mtoto wake na kumuelewa nini anachokitaka na kumwacha basi, kwa kuwa anajua anachokifanya, anamwacha ili aweze kufanya anachokitaka. Eh bwana, hii movie ina mwendelezo, kwa hiyo sasa mwendelezo wake tutauleta, ila usisahau kufollow na kusubscribe YouTube channel Notice TV. Ulikuwa na mimi Alwatan Shakur.